Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ay ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani na maelezo juu ya Qur'ani, tunafahamishwa juu ya aya za mwanzo kuteremka katika Qur'ani na aya za mwisho au ya mwisho kushuka katika Qur'ani. Tunaambiwa aya za mwanzo ni katika Suratul Alaq maarufu Iqra, aya ya kwanza mpaka ya tano. Aya hizi mkusanyiko wake unazungumzia na kuhimiza juu ya elimu na binadamu kujua umbile alilokuwa nalo limeumbwa kutokana na nini. Tokea kuteremka kwa aya hizi mpaka kumalizika kwa ulimwengu, hatufikia pahala mwanadamu kuwa kagundua asili iliyoelezwa kwenye aya hizi inayotokana na yeye siyo, kumbe kuna asili nyingine. Kwa hiyo aya hizi zinahimiza elimu, zinahimiza mwanadamu kujijua asili yake nini, ajue thamani yake na ajue wajibu wake na jukumu analotakiwa kufanya katika ulimwengu huu. Aya ya mwisho kushuka iko katika Suratul Baqara, aya ya 281. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani yake, Bismillahir Rahmanir Rahim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ilichochuma. Wa hum la yudhlamun, na hapatokuwa atakayedhulumiwa yoyote. Kila mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichofanya. Aya hii ndiyo aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani. Baada ya kuteremka aya hii, wanazuoni wanatuambia unahesabu siku ya Jumamosi kuendelea, baada ya hapo ni siku 9, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka ulimwenguni. Baada ya kuondoka, Saidina Abu Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alimwambia Saidina Umar, intaliq bina ila ummi Aymana nazuruha, hebu twende kwa Ummu Aiman. Mama huyu alikuwa mlezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake akimtembelea sana. Anatufundisha jambo, kama ni mzazi wako au mlezi wako, ujifunze kitu kutoka hapa. Alimlea mlezi wake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kumtembelea sana, kujua hali yake, kumwangalia. Kwa hiyo baada ya kufariki, Saidina Abubakar anamwambia Saidina Umar, twende tukamtembelee Ummu Aimana kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kumtembelea. Saidina Abubakar pia anatufunza jambo. Inawezekana unaye mzazi mpenzi wa mzazi wako ambaye sasa ameondoka, mwenyewe alikuwa anao utaratibu kwa mtu yule. Jifunze kwenye hili la Saidina Abubakar.
Wakatoka wawili hawa kwenda kumtembelea yule mama, wanahadithia, falamma ntahaina ilaiha bakat, tulipofika kwake alipotuona akalia. Wao wakamwambia, wakifikiri analia kwa kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, kitu gani kinakuliza? Kwani hujui kwamba yale yaliyo kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kwa Mtume? Akawajibu, mimi silizwi na hilo, najua kule aliko ni bora zaidi kuliko hapa, lakini kinachoniliza, walakin abki anna alwahya qad inqata'a min as-samai, kinachoniliza mimi ni kwamba wahai sasa umekatika, hakuna tena Qur'ani kuwa inateremka. Na haya baada ya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya pale Mtume ameishi siku chache ameondoka, wahai umekatika. Mama huyu anasema kinachomliza yeye sio kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni kule kuwa sasa wahai umekatika. Wanazuoni wakafasiri kuwa baada ya wahai kukatika kinafuata nini? Kunapotokea sasa matatizo mbalimbali, watu wanatumia fikra zao, kila mmoja anajitahidi kwa namna yake. Kwenye kujitahidi kule kunatokea njia tofauti tofauti, migongano na mifarakano inaanza. Pengine hili ndilo lilomliza mama huyu Ummu Aiman. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 281 katika Suratul Baqara ndiyo aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuambia, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake kwa Mwenyezi Mungu, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ilichokichuma na hakuna atakayedhulumiwa. Kazini kwako ulipo, iogope siku ambayo utarejeshwa ndani yake kwa Mwenyezi Mungu na utalipwa kwa kile ulichokichuma. Nyumbani kwako, shuleni kwako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kati yako na mkeo, kati yako na jirani zako, kati yako na ndugu zako, popote, hali yoyote, vyovyote utakavyokuwa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogope siku utakayorejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Itakuwaje siku hiyo? Watu wema waliopita ilikuwa ikiwashughulisha sana, ilikuwa kila wanachofanya wanatizama kuangalia siku hiyo, wakikumbuka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu siku hiyo.
Aliyowaambia masahaba na tumeambiwa na sisi, ma minkum min ahadin, hapana yoyote kati yenu, illa sayukallimuhu Allahu yawma alqiyama, isipokuwa atazungumza na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Walaysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakutokuwa na mkalimani yeye na Mola wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fayandhuru aymana minhu, mtu siku hiyo ataangalia upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama, hatoona chochote isipokuwa matendo yake aliyoyatanguliza, aliyoyafanya duniani, aliyoyaishi, hakuna kingine. Wayandhuru ash'ama minhu, ataangalia kushoto kwake pia, fala yara illa ma qaddama, hakuna chochote atakachokiona isipokuwa namna alivyoishi, namna alivyofanya. Wayandhuru baina yadayhi, ataangalia mbele yake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, hataona chochote isipokuwa moto mbele yake wa Jahannam. Kisha Mtume akasema, fattaqu nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamra, japo kwa nusu ya tende, walau bikalimatin tayyiba, na japo kwa neno zuri. Maneno haya msisitizo wake ni kuwa tusidharau chochote katika mambo ya kheri kwa kuzingatia siku ile ambayo tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuzingatia siku ile ambayo hakuna kitakachomfaa mtu isipokuwa matendo yake mwenyewe. Kwa hivyo tufanye wingi wa kufanya kheri, tuyakimbie yale yote ya shari bila kuangalia kama ni kubwa au dogo. Tujitahidi kila tunapokuwa kukumbuka aya hii 281 Al-Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake kwa Mwenyezi Mungu. Hata ugomvi wako ukiwa vipi na ndugu yako, zingatia aya hii, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Alafu jiulize, is it worth it unachokifanya kwenye ugomvi huo kwa kuzingatia na aya hii? Hata mvurugano wenu uwe wa namna gani na partner wako kwenye biashara, pima kwenye aya hii, kwenye yale unayoyafanya kupambana kwamba lazima nipambane naye. Pengine unajua sio haki yako, lakini unapambana ili umdhulumu mwingine kwa sababu yeye haelewi, unatake advantage. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarudishwa ndani yake kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba siku moja kwamba nyinyi huwa mnagombana kwangu, mnaleta mashtaka. Inawezekana yule mwenye makosa akawa ana ulimi mzuri zaidi kuliko yule ambaye hana makosa. Yule mwenye kudhulumu akawa ana ulimi mzuri zaidi kuliko mwenye kudhulumiwa. Na ulimi mzuri kwa leo sio lazima awe mwenyewe. Pengine mwenye kudhulumu ana uwezo wa kuleta lawyer mzuri zaidi. Pengine mwenye kudhulumu ana uwezo wa kupanga mashahidi kwa kila namna adhulumu kwamba hapa kwangu. Mtume anasema hilo likanipelekea nikampa haki ambayo sio yake. Ikitokea hivyo, anasema asifurahie mtu huyo, ajue ndo nimemkatia kipande chake cha moto wa Jahannam. Vyovyote itakavyokuwa kwenye kile ambacho unakipigania. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.